E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanahoji. Nimekwambia kwamba mimi jamani, kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa mitandaoni. Watu wanahoji kwamba bwana, tuliona nimetoka kuletea video mbalimbali ambazo zinaonesha heka heka za pale nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku wa jana, na tumeona Queen Darleen, Ricardo Momo, kina Astukizo wamepeleka pale mazawadi tofauti tofauti, au sio? Lakini watu wanahoji vipi kuhusiana na ZUCHU? Mbona usiku wote ZUCHU hajaonekana kwenda kwa Diamond Platnumz kupeleka zawadi yoyote? Why? Kuna nini? Watu wanaanza kuhisi ya kwamba labda pale nyumbani yupo Tanasha Donna Oketch, ndio maana ZUCHU kama kawaida yake amefukuzwa. So unajua tena watu wanasemaga kwamba akija bibi mama yeyote wa Diamond Platnumz basi ZUCHU inakula kwake anaondoka. Unaona bwana, akija mwanamke yoyote ZUCHU anakula kwake anaondoka. So watu wanasema kwamba labda Tanasha Donna Oketch yuko pale ndio maana ZUCHU hajaweza kutokea, kwa sababu wamekuja watu wengi kumsurprise na nini, kupeleka mazawadi yao na nini, lakini ZUCHU hajaonekana. Watu wanauliza yuko wapi? Yuko wapi? Huyu akaja akasema kwamba jamani, nashangaa mpaka sasa hivi usiku wa jana ZUCHU hajatokea kabisa kwa Diamond Platnumz wala hata kumposti kwenye page yake ya Instagram. Anasema jamani, kuna nini? Huyu akaja akasema ZUCHU atawaua kwa kuhangaika huku aisee. Yakaja akasema kwamba wanalala wote, sio lazima aposti, niendeleeni kuhangaika. Kwa sababu kwamba kunasema kwamba yani ZUCHU anafuatiliwa kushinda keki ya birthday ya wengine, ya wenye birthday. Okay, huyu akaja akasema kwamba unamfuatilia kweli kweli ZUCHU kushinda hata mashabiki zake. ZUCHU atawakondesha isee. Huyu akaja akasema kwamba haters huwa ni zaidi ya mashabiki, ni vile tu hawajijui tu. Yakaja akasema tena wanaumia hao, na kibaya ukiona mtu anamzungumzia ZUCHU vibaya, mfungue, lazima awe ni mwanamke. Asilimia kubwa ni wivu tu, waende Wasafi wasikilize interview. Baba Levo alimpigia simu, wapo wote kabisa, na wala hata wajagombana, hata Mama Dangote pia wapo sawa. Yakaja akasema kwani wewe unakaa kwa Diamond Platnumz unajuaje aliyekanyaga na ambaye hajakanyaga, sio? Alafu kumbe kuposti mtu ndo kuonesha kwamba ana ukaribu, yani ZUCHU anawapa kazi kwelikweli. Yakaja akasema kwamba kiufupi ZUCHU hata hajali, yani lolote kwake ni sawa tu. Yakaja akasema aende kufanya nini? Anajitibu kwanza maumivu anayo, kwamba anatuvungia tu kuwa yuko sawa lakini hayuko sawa. Jamani, mimi ni somo angiaje, nimekomea hapa. Tuangalie video ambazo Kindarini waliweza kumpelekea zawadi kakao Diamond Platnumz.
It's your birthday. It's your birthday. Godi, it's your birthday. You gonna party that it's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sasa zinaanza.
Kuna ahadi hizo.
Eh bana.
Happy birthday to
Eh bana.
Sasa kitu gani? Mimi kitu gani?
you.
Eh bana.
Ya keki Magida.
Baada ya mtu mbaya sifa
Jimmy.
hakuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Itajiri.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Hamna
Najua
Hamna
keki.
keki.
zawadi, tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Bana wewe.
Watu wa maua uelewi.
Najua maua, vichokoleti vingi. Najua hii una maana nayo kubwa sana.
Bana wewe. Kweli sana.
Katika mambo yetu.
Hebu kanyenga kule tena bana. Ndio hajui kuifungua vita.
Eh bana. Bana
Wow, some
kitu brand new nani cha umeme.
Kweli cha umeme.
Cha umeme unaweza ukapiga ukaunganisha pale ukapiga kodi yako.
Baadaye tunazungukia baadaye tumepiga zoge.
Ah. Baadaye unaweza ukapiga kodi tukachukua ya kwako baadaye.
Unaitoa kitu kufanya uweze kukitumia gari. Unakuta kitu wewe umekitumiaje?
Basi kodi ni hizo hizo hata.
Guys.
Eh bwana, pesa inakuwaje?
Kama.
Sasa mjini mpaka baki mpaka sasa hivi kuka kwa jambo.
Birthday ipo au?
Ndio tunaliamsha.
Sasa tunaweza tukarekodi tukapiga tukarekodi kwenye nani? Tunatumika zetu wapi? Tunaingiza pale.
Nataka tuagite zawadi.
Na maana chocolate hapa.
Chocolate. Wow.
Kwanza nipige kodi ya nyimbo ya Nakamwambie, kwa sababu ndio nyimbo ambayo ilionitoa na mimi inabidi kunienzi kama siku ya kunienzi. Kamwambie
Mhm.
jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi
We. Kamwambie jinsi navyompenda mi kama mapenzi bado.
It's your birthday. It's your birthday. Go D. It's your birthday. You go to party. It's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kumbe zawadi ndio zinaanza.
Ndio zawadi hizo.
Eh bana.
Happy birthday to
Eh bana.
Eh bana, kitu gani wewe?
you.
Mimi kitu gani?
Eh bana.
Ya keki magita.
Eh bana ya mtu mbaya sifa
Jimmy.
hatuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Hamna
Najua keki.
Hamna zawadi, tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Bana we.
maua au uelewi.
Ndio maua, vichokleti vingi. Najua hii una maana nayo kubwa sana.
Bana we. Kweli sana.
Za kusema katika mambo yetu.
Hebu kalenga kule gita bana.
Eh bana.
Hajui kuifungua gita.
Bana
Sawa samahani.
kitu brand new nani cha umeme.
Kweli cha umeme.
Cha umeme unaweza ukapiga ukaunganisha pale ukapiga kodi yako.
Sio baadaye tunazungukia baadaye tumepiga nzuri.
Ah.
Ah, nzuri.
Baadaye unaweza ukapiga kodi tukachukua ya kwako baadaye.
Unaitoa kitu kufanya uweze kukitumia guys. Unaona kitu wewe mnakitumiaje? Basi kodi ni hizo hizo guys.
Ndio kiandiko.
Eh bwana, pesa inakuwaje?
Kama.
Sasa mjini mpaka baki mpaka sasa hivi kuka kwa jambo.
Birthday ipo au?
Ndio tunaliamsha.
Sasa tunaweza tukarekodi tukapiga tukarekodi kwenye nani? Tunatumika zetu wapi? Tunaingiza pale.
Nataka tuagite zawadi.
Na maana chocolate hapa.
Chocolate. Wow.
Kwanza nipige kodi ya nyimbo ya Nakamwambie, kwa sababu ndio nyimbo ambayo ilionitoa na mimi inabidi kunienzi kama siku ya kunienzi. Kamwambie
Mhm.
jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi.
We. Kamwambie jinsi navyompenda mi kama mapenzi bado.
It's your birthday. It's your birthday. Go D. It's your birthday. You go to party. It's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kumbe zawadi ndio zinaanza.
Ndio zawadi hizo.
Happy
Eh bana.
Eh bana, kitu gani wewe?
birthday to
Mimi kitu gani?
Eh bana.
Ya keki magita.
Eh bana ya mtu mbaya sifa
Jimmy.
hatuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Hamna
Najua keki.
Hamna zawadi, tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Bana we.
maua au uelewi.
Ndio maua, vichokleti vingi. Najua hii una maana nayo kubwa sana.
Bana we. Kweli sana.
Za kusema katika mambo yetu.
Hebu kalenga kule gita bana.
Eh bana.
Hajui kuifungua gita.
Bwana